Mwenyekiti wa Bodi ya Shirika la Maendeleo la Taifa NDC Dr. Krisant Mzindakaya amesema kuwa Tanzania inaweza kuwa nchi ya viwanda endapo wananchi wake wataiunga mkono serikali katika kufanikisha azma hiyo. Dr. Mzindakaya ametoa kauli hiyo jijini Dar es Salaam katika mkutano wake na waandishi wa habari na kuongeza kuwa ili nchi ipige hatua zaidi kiuchumi ni lazima kuwepo na matumizi bora ya ardhi pamoja na uwezeshwaji wa vijana kiuchumi.
Nataka wote muamini kwamba Tanzania kuwa nchi ya viwanda inawezekana. Kwa kama kila mtu atafanya juhudi yake kutumia akili yake bila unafiki kumsaidia rais, maana si lazima uwe na cheo ndio usaidie. Bado hata ukiwa uraiani unaweza kutumia akili kusaidia kutekeleza matakwa ya nchi. Unaona, mimi pamoja na kwamba ni miongoni mwa watu wenye viwanda vya kisasa vikubwa Tanzania, lakini bado nitasaidia namna gani nchi inaweza kupata viwanda katika mikoa kule. Jambo kubwa ni kwamba lazima tutazame nchi namna tutakavyoitengeneza kwa kanda za viwanda, ili viwanda navyo hivi vienee sehemu nyingi kuliko kubakia sehemu chache tu.
Sema anatarajia kuachia nafasi ya uwenyekiti wa bodi ya NDC kutokana na umri wake kuwa mkubwa.
Niliteuliwa wakati wa awamu ya Mheshimiwa Kikwete na mpaka sasa bado mimi ndiyo mwenyekiti. Sasa kwa kuzingatia umri wangu huu na kwa kuwa kazi hii inahitaji bado mtu usafiri sana ndani na nje, jana nimewasilisha mimi barua kwa Mheshimiwa Rais ya kumuomba anikubali niache umwenyekiti kabla ya muda. Uwenyekiti wa bodi hii ni miaka 3, kwa hiyo bodi hii itaisha mwaka kesho Januari, ni Julai. Lakini mimi nimeandika barua kumuomba anikubalie na nitafurahi sana.
Sasa shirika hilo la maendeleo la taifa lipo katika mchakato wa utekelezaji wa miradi mikubwa ya kimaendeleo ukiwemo ule ya chuma ya Mchuchuma na Liganga wa makaa ya mawe na kiwanda cha viuatilifu kilichopo Kibaha mkoani Pwani ambacho ni kikubwa barani Afrika. Aidha, ametoa wito kwa wajumbe wa mkutano mkuu maalum wa CCM utakaofanyika tarehe 23 huko Dodoma kumpa kura za ndio Rais Dr. John Magufuli ili awe mwenyekiti mpya wa chama hicho.
Wajumbe wa mkutano mkuu wa CCM utakaofanyika Dodoma wampe Dr. John Pombe Magufuli, rais wetu, kura za heshima. Huwa tunaita kura za kishindo. Huyu ni rais wetu na tumejenga wenyewe mazoea ya kwamba mtu anapochaguliwa kuwa rais, aliyemtangulia anamwachia pia uwenyekiti. Kura zile zitakuwa za ndio na hapana. Mimi naomba wana CCM tumpe kura za ndio ili kujenga heshima ndani ya chama chetu na vile vile kujenga umoja ndani ya chama chetu.